Mahakama ya wilaya ya Mbulu mkoani Manyara imeshindwa kutoa hukumu dhidi ya mchungaji wa mifugo Karoli Christopher mwenye umri wa miaka 18 ambaye ni mkazi wa kijiji cha Moringe kata Daudi anayekabiliwa na shtaka moja la kumlawiti mtoto mwenye umri wa miaka 2 na miezi 9 baada ya kushindwa kufika kusikiliza hukumu yake iliyopangwa kutolewa Agasti 21 mwaka huu. Upande wa mashtaka safari hii ukiongozwa na mwendesha mashtaka mkaguzi wa polisi Maraba Masheku, katika shauri hilo walibainisha kwamba wao wapo tayari kwa kusikiliza hukumu hiyo na watasikiliza matokeo ya shauri linalomkabili mtuhumiwa huyo. Lakini mama wa mshtakiwa huyo Karoli ambaye ni Bi Anna Bura alikuwa amemshikia kijana wake dhamana, aliomba mahakama hiyo ya kuwa mshtakiwa ameshindwa kufika kusikiliza hukumu yake baada ya kusumbuliwa na ugonjwa wa tumbo la kuhara na hivyo amelazwa katika hospitali ya Seliani mkoani Arusha ambapo atahakikisha anamleta mahakamani hapo Agosti 26 kwa amri ya mahakama. Ingawa mdhamini Bura hakuonyesha kielelezo chochote, aidha pia kutoulizwa kuonyesha kielelezo cha vyeti vinavyothibitisha kuugua kwake mshtakiwa huyo mbele ya hakimu wa mahakama hiyo ambaye ni hakimu mwandamizi mfawidhi Johari Kijuwile wa mahakama hiyo, ambapo mdhamini huyo alisisitiza kuwa alilazwa tangu Agasti 19 ya mwaka huu. Kwa upande mwingine, hakimu Kijuwile alipotaka kufahamu atapewa ruksa lini ili mahakama hiyo iweze kutoa maamuzi, mdhamini Bura aliiambia mahakama hiyo ya kwamba kwa kuwa hali ya mshtakiwa sio mbaya ataweza kufika baada ya siku 3. Hata hivyo, hakimu Kijuwile amemwamuru mdhamini Bi Anna Bura kutii amri ya mahakama na kuhakikisha anamfikisha mshtakiwa huyo Karoli Christopher Agasti 26 majira ya saa 3 kamili asubuhi akiwa na vielelezo vya hospitali ya Seliani vinavyothibitisha mshtakiwa alikuwa amelazwa na kupatiwa matibabu kwenye hospitali hiyo. Shauri hilo limefikia tamati baada ya upande wa utetezi katika mahakama hiyo kufunga utetezi wao uliowasilishwa wa mashahidi watatu ambao pia walionekana kuwa waongo, huku upande wa mashtaka kuwasilisha mashahidi 6. Awali mwendesha mashtaka katika shauri hilo, kiongozi mkaguzi wa polisi wakili Hamilton Moses akisoma hati ya mashtaka alisema mshtakiwa Karoli mwenye umri wa miaka 18 inadaiwa mnamo Juni 13 majira ya saa 9 alasiri katika kitongoji cha Getagu alimuingilia isivyo halali na bila ridhaa yake mtoto mwenye umri wa miaka 2 na miezi 9 na kisha kumlawiti katika eneo la malisho ambalo alikuwa akichunga ng'ombe na hivyo kukamatwa. Charles TZA anatupa taarifa zaidi kutokea Manyara. Mimi naitwa Mika Ndaba.